Mwaka 2015 wakati wa michakato ya uchaguzi mkuu, baadhi ya watu waliokuwa wamekatwa katika michakato ya ndani ya Chama cha Mapinduzi walipewa fursa za kugombea uongozi kupitia vyama vya upinzani, ikiwemo nafasi za ubunge na hata urais. Je, hali ikoje kwa mwaka huu wa 2020 tunapoelekea uchaguzi mkuu?
ACT Wazalendo ni chama cha siasa kinaendeshwa kwa mujibu wa katiba na kanuni, ikiwemo kanuni za uchaguzi. Kwa hiyo hakuna kikwazo cha mtu yeyote ambaye atakuwa amekatwa katika michakato ya urais, ubunge na udiwani kutoka katika chama kingine kuja kugombea ACT Wazalendo. Taratibu zetu zinasema mtu atatangaza nia, atachukua fomu na atashindana, na ni huru kwa mwanachama yote wa chama ili mradi anazo zile sifa zilizoainishwa katika katiba. Na ukishakuwa mwanachama wa ACT Wazalendo unapimwa katika usawa na wanachama wengine. Hakuna mwanachama wa miaka 6, maana umri wetu mpaka sasa ni miaka 6, na mwanachama wa wiki 2. Wote wanapimwa kuwa ni wanachama sawa. Isipokuwa pia tutajitahidi kuwa makini kwa uzoefu tulioupata kutoka nyuma, kwa maana ya kuangalia rekodi za wahusika, nini kimewatoa kutoka katika vyama husika, na chama chetu kinaweza kuathirika vipi iwapo kikimpa nafasi mtu huyo kwenye nafasi fulani. Kwa hiyo tutakuwa na uchunguzi wa kina zaidi pengine kuliko ilivyokuwa mwaka 2015, kwa sababu katika miaka hii mitano kumekuwepo na matukio ambayo yamebomoa sana imani ya watu katika siasa za vyama vingi, na sisi kama chama makini hatuwezi kupuuzia tu tukasema kwamba tutaweka pazia katika mlango wetu ambalo linamruhusu yeyote kuingia na kugombea. Lakini kama mtu ana sifa, tunafahamu kwamba michakato ndani ya CCM huwa inaacha makovu mengi yanayotokana na baadhi ya watu makini kuonewa, na jambo hili halijaanza leo. Tangu enzi za TANU kulikuwa na watu makini ambao walikuwa wakihujumiwa na michakato ndani ya chama tawala na wakajaribu kwingineko. Kwa mfano miaka hiyo ya TANU kuna kisa kile mashuhuri cha mwanasiasa wa Karatu ndugu Salwat ambaye alifanyiwa mizengwe katika mchakato wa kugombea ndani ya CCM na akaenda kugombea kama mgombea huru na akashinda. Kwa hiyo sio wote ambao watatoka CCM watakuwa hawafai. Tuna imani kwamba ikitokea kwa mfano baadhi ya watu wanataka kumchallenge Rais Magufuli, kwa mfano tumesikia ndugu Membe ambaye amefutiwa wanachama, lakini nadhani bado anaendelea, kwa taarifa zilizopo anaendelea na michakato ya kutetea wanachama wake ndani ya CCM. Akigombea, maana I'm trying to build a scenario, akigombea na akashindwa katika harakati hizo, akija ACT kutaka kugombea urais, hatuwezi kumzuia ili mradi atatimiza sifa za kufanya hivyo.
Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba upinzani unatamani pia migogoro iwe mingi ndani ya CCM ili ndo kunufaika kisiasa.
Ni kweli kwa maana ya ushindani ACT inafurahia udhaifu wa CCM. Kwa mfano, kwa tathmini zetu katika CCM za awamu 5 zilizotawala nchi hii, CCM ya sasa ndo CCM goigoi zaidi kwa maoni yetu, kwa kuzingatia uzoefu wa kilichotokea kwenye uchaguzi wa marudio wa ubunge na udiwani na uzoefu tuliopata kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, inaonesha dhahiri kwamba CCM haiwezi kabisa kusimama yenyewe, na sasa ushiriki wa dola katika kuisaidia CCM umekuwa maradufu. Na kwa bahati nzuri, katibu mkuu wa CCM amekaliliwa yeye mwenyewe akisema kwamba CCM itakuwa na uzembe iwapo haitotumia dola kujihakikishia kubaki madarakani, na kwamba haitofanya uzembe ambao yeye anasema KANU iliufanya na vyama vingine vya ukombozi viliufanya vikaondolewa madarakani. Kwa udhaifu wa CCM kiorganization, kuendeleza migogoro, Ni udhaifu ambao unavinufaisha vyama vya upinzani. Na mimi nitakuwa mjinga, nitakuwa katibu mkuu mjinga iwapo nitasema kwamba migogoro ya CCM sisi hatuifurahii. Na tunafahamu kwamba tunafuatilia kwa karibu sana kinachoendelea ndani ya CCM. Tunafahamu kwamba kuna mizozo mingi inaweza kutokea kutokana na, kwa mfano, kulazimisha watu waliohama kutoka upinzani waendelee kuwa wao ndio watakuwa wagombea katika nafasi za ubunge na udiwani. Na kwa sasa inafahamika hawa ni wengi sana. Kwa hiyo hilo linaweza kuzalisha migogoro. Migogoro kama hiyo ikijitokeza, watu wamechukizwa na mambo kama hayo, hatuwezi kuwanyima kuja ACT Wazalendo. Na tunafahamu kwamba dola imeonyesha wazi kwamba haipendi bunge madhubuti, haipendi upinzani madhubuti hata wa wabunge kutoka ndani ya CCM. Kwa hiyo tuna hakika na tunafuatilia kwa karibu, tuna hakika kwamba CCM itajihakikishia kupata wabunge ambao hawatoisumbua serikali. Kwa hiyo watu ambao watachukizwa na CCM kuleta wabunge wa aina hii wakitaka kuja ACT Wazalendo, hatuwezi kuwanyima kugombea. Kwa ujumla wake, iwapo CCM itajitakia yenyewe kuendeleza migogoro hii, sisi tunaweza kusema furaha, amini ugomvi wa vita ya panzi, furaha kwa kunguru. Naam.